Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Ametupa neema tena ya kuweza kufika katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, na tupo katika mtaa wa Mikoroshini. Siku ya leo tunaenda kujionea matendo makuu ya Mungu neno anayoenda kuyatenda kwa watu wake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga pamoja na timu nzima ya POG Giving na huduma ya POG Family Ministry. Karibu uweze kujionea yale ambayo Mungu anayokwenda kuyatenda kwa watu wake mahali hapa siku ya leo. Karibu sana.
Shikamoni bibi zangu, shikamoni babu zangu na kaka zangu, shikamoni. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniita nifanye kazi yake. Nimejifunza kwamba Mungu anapokupa nafasi ya kukubariki, basi angalia kwamba Mungu nafasi yako itoa kwa ajili gani. Nimejua kwamba neema ya Mungu iliyonifikia mimi ni kwa ajili ya watu wengine. Kristo, watu wote wenye uhai, binadamu wote ni ndugu. Ndio maana upendo unaohesabika mbele za Mungu sio ule ambao unamsaidia ndugu yako wa damu, hapana, ni yule unamsaidia jirani yako. Kwa maana jirani yako ambaye sio damu moja na wewe ana shida, unamsaidia. Unaona huo ndio upendo. Lakini upendo sio kwamba mdogo wangu au hivi, kakaangu au hivi, kakaangu au hivi. Huo sio upendo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nitakwenda zaidi kwenye tendo. Tuachane na wazee kwanza, wamekaa muda mrefu. Tuweze kuwapatia chakula.
You cannot see the true God in your life if you don't have love. You cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus.
My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth.
Asante Yesu. Ewe ni Mungu usiyeshindwa na
Tutakupa. Aja ubunge mike. Tutampa ubunge.
Tegemea. Ainuliwe Mungu wetu juu. Utukuzwe Mungu wetu juu. Tegemea, tegemea, tegemea. Sikutegemea. Sikutegemea, tegemea, tegemea. Sikutegemea. Hebu jiulize, jiulize, jiulize.
Mungu ameamua kuweka vicheko kwenye mioyo ya wajane leo.
Hizi zawadi mlizozipata leo ndio zawadi ambazo Yesu amenituma nizilete kwenu nyinyi hapo. Kwa hiyo tumpigie makofi Bwana Yesu sana. Lakini pia
Kama ambavyo neno la Mungu linavyosema, dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama yatima na wajane. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kutimiza maandiko ambayo yameandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Asante na endelea kuwa pamoja nasi kutazama matukio mengine yanayoendelea hapa Kyela katika mtaa wa Mkoroshini.
Mwenyezi Mungu amjalie, amwongezee maisha, anatuokota sisi tusiojiweza, masikini tuna miguu mibovu. Mungu amjalie sana, Mungu amjalie. Nashindwa kuongea, kigugumizi kimenishika. Alisema wakati mdogo, mniombee nikija kukua nitakuja kugomboa taifa la kimaskini. Kumbe kweli. Mungu amjalie sana mtumishi wa Mungu. Basi nimemaliza mama.
Upendo wa Mungu unavuka mipaka kila siku, kutoka Dar hadi Mbeya wilayani Kyela.
Mpendwa mtazamaji, tumekwisha kumaliza sehemu ya kwanza ambayo Ilikuwa ni utoaji kwa ajili ya wajane, wagane, wazee wasiojiweza pamoja na watu wenye ulemavu. Kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, zoezi linaloendelea ni upelekaji wa zawadi ambazo wamepatiwa watu wa Mungu siku ya leo ziweze kufika katika maeneo wanayoishi. Na hivi sasa tunaendelea na zoezi zima la huduma hii ya utoaji kwa ajili ya vijana, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoahidi kugusa kwa vijana mbalimbali ambao walikuwa wakikaa pasipokuwa na ajira. Wapo ambao walikuwa wanahitaji kwenda shule. Leo Mungu anaenda kugusa katika maeneo ya shule pamoja na fani mbalimbali ambazo walitamani kusoma. Kwa upendo wa Mungu leo hii anaenda kugusa maisha yao kwa maeneo hayo. Karibu na uweze kujionea kile ambacho Mungu anakwenda kutenda kwa vijana hawa. Ni upendo wa Mungu leo hii kupitia mtumishi wake baba yetu wa kiroho Nabii Sanga.
Wale ambao walisema wanahitaji vifaa vya shushaini, waanze kazi ya shushaini, wanyoshe mkono.
Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo.
Habari zenu kina kaka?
Nzuri.
Hongereni sana kwa zawadi ambazo mmepata siku ya leo.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Amina. Hebu tueleze kwa faida ya mtazamaji pia ambaye anatazama hichi kipindi hivi sasa. Baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuwapatia mtaji huu, mnajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu mambo niliyokuwa nayafanya yalikuwa hayaendani na mimi.
Hebu ulikuwa ukifanya mambo gani?
Nilikuwa navuta bangi, mambo mengi nilikuwa nawafanyia watu, nilikuwa msumbufu. Maana nilikuwa nafanya hata kazi ya bodaboda, hata hivi penye hivi kuna pikipiki ya mkataba nahitaji kupewa na mtu tu, yani kanisa anataka nisaidie tu kwamba hata kama utachukua hii itakuwa sio budi kupambana na hii, na namshukuru kweli, nisiongee maneno mengi, namshukuru tu Mungu.
Je, ni kwa muda gani ambao umekaa hauna biashara yoyote mtaani?
Nimekaa miaka 3 toka nilivyoacha shule.
Hauna chochote cha kufanya.
Sina chochote yani.
Lakini kwa upendo wa Mungu Nabii Sanga leo amekupatia mtaji ambao unaenda kufanya shushine.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Kaka, unajisikiaje baada ya kupata zawadi hii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotufanyia Nabii Sanga.
Hebu kwa faida ya mtazamaji pia anatazama, hebu tueleze ni kwa muda gani ambao umekaa ukiwa hauna biashara wala haufanyi chochote?
Mimi dadangu, yani nashindwa hata kuelezea. Tumekaa kwa muda mrefu sana hatujafanya kazi yoyote. Ila tunamshukuru Nabii Sanga kwa kitu alichotutendea.
Love of God in If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana baba yangu kututembelea. Baba yangu, mimi nina shida hapa nilipo, njaa inaniuma. Toka asubuhi nimemtafuta mtoto wangu huyu hapa, alikuwa hayupo. Nimerudi tena, wote hao wameniona. Hapa nilipo sina unga ndani, sina mboga, sina hata andala zimekatika jana, nimeshindwa nataka kuvaa andala. Hata hela ya mboga sina. Njaa inaniuma. Chakula na hela, kesho niende kwenye hata hela kadogo niende kutembeza mboga. Natembezaga mboga sina hela. Natembeza mboga hata hela sina. Hata shilingi 10.
Unga sina.
Kwa hiyo ina maana kwamba utarudi kwenye kuuza mboga.
Nikanunue unga nini kila kitu niweke ndani. Kesho naenda kuuza kutembeza mboga. Nikanunue na ndara, sina ndara. Toka jana zimekatika.
Ya kwenda kununua mwenyewe chakula, sawa?
Weta. Hapo.
Kwa ndala zake zilikuwa ndala zake ameletewa. Haya, njoo hapa amlipie, anza kununua ndala sasa mwenyewe. Ah, sawa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nisile Oke Mboma. Ni mfanya biashara mzuri tu. Nilikuwa nauza ndizi na machungwa, lakini nimeishiwa mtaji. Nilikuwa naomba msaada wa mtaji kama shilingi 50,000 au 60. Ndio. Nipo kamili kabisa.
Yesu asifiwe. Naitwa Mnoni Anthony Swira. Mengineo mengi sina ya kusema, ila nashukuru kwa kufika hapa. Mimi nilikuwa nafanya shughuli ndogo pale kilabuni, nilikuwa na meza ndogo ambayo ilikuwa inagharimu mtaji wa 150,000, lakini nilipoweza kukwama basi nikawa nimeingia katika harakati tena zingine. Kwa hiyo ningeweza, yani naomba niweze tu kuwezeshwa, au nilikuwa nauza pale juisi, energy, yani vitu vidogo vidogo tu, pipi. Basi nikarudi tena katika kuuza bangi. Nirudi tena kuuza bangi, ndo mpaka leo nimesimamia.
Kwa hiyo baada kutoka ile nafasi.
Baada ya kutoka katika hiyo nafasi
Kwa maana kwamba ukipewa hiyo hela 150 unaenda kufanya hiyo kitu.
naenda kufungua pale meza pale.
Sawa, Amani mhesabie ile mpe Amani.
Nashukuru, nashukuru. Asante sana, nawashukuruni jameni. Na Mungu awe pamoja sana na nyie.
Mimi ningependa kumshukuru Nabii Sanga kwa kufika maeneo haya. Mimi Nabii Sanga ningependa nieleze nina shida moja. Mimi kwanza ni mwanafunzi. Shida yangu kuu katika masomo yangu, shule ninayosoma ni mbali. Kwa hiyo napata changamoto mbali ya kwenda shuleni kwa mguu. Ningependa unisaidie hata msaada wa kupata hata basikeli kama inawezekana, Nabii Sanga.
120,000. Sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Nabii.
Haya, hii hapa ni kwa ajili ya mwanafunzi, ndio hivyo?
My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed.
Haya, sawa. Haya. Usome sasa.
Ndio basikeli aliyonisaidia. Nimemtajia shida leo leo na amenitekelezea. Ni wachache wenye moyo wa kutekeleza muda huo huo. Yeye ila amefanikiwa kunifanikiwa muda huo huo. Ningependa Mungu azidi kumpa nguvu, moyo huo aendelee kusaidia watu mbalimbali, asikomee hapa.
He's living in love. He's living in love. Jesus.
Nabii Sanga, mimi Sikitu Morris Yaule. Naomba msaada wako, naomba baskeli, mguu nashindwa kutembea, mguu mbovu. Naweza. Asante baba.
The more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it.
Father Abraham, you guide his holy son whom we love. With all of his heart.
Nabii Sanga, nilikuwa naomba kama 70,000 ya mtaji ya maandazi. Mimi ni mpika maandazi. Hela yangu ni ndogo sana. Nazungusha 70,000 ndio.
Kwa jina naitwa Anita Nasiri, nilikuwa naomba mtaji
Kwa nini?
wa maandazi
Shilingi ngapi mandazi?
80, nataka ninunue na vifaa.
80. Na nini? Unakaa na nani?
Ninunulie na vifaa na mama
Na mama. Na watu wa nani?
Watoto wa nani?
wa kwangu.
Na wewe nyuma na?
Kwake
Mume wako yuko?
Hayupo.
Usilie. Unajua akiwa anaongea itawasaidia na wengine mnaohangaika.
Amina.
Kwa mimba akakuacha.
Eh.
Ulishia ngapi?
Form 2.
Form 2. Ulipenda kuendelea na shule au kuacha hapo uishie hapo ule?
Nilipenda niendelee na shule.
Na shule. Kwa watu wakikua huko tayari kupeleka na shule urudi.
Ndio.
Sasa hizi unataka kupika nini mandazi?
Kesho. Nataka nipike kesho.
Mandazi. Ili usaidie watoto, si ndivyo? Utafanya hivyo? Mpe 80,000 huyo. Aliyenituma sio mwanadamu, ni Kristo. Nimefanya kwa sehemu yangu na utukufu sitauchukua mimi, utaenda kwa Mungu aliyemuumba, muumba wa wote. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo nawapenda sana. Mungu akipenda nitakuja kwa wakati mwingine tena kuwasaidia wengine ambao ninawaombea uzima na ninawaombea kwamba pombe muache, mumgeukie Mungu aliyewaumba.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu kwa sababu kama ambavyo unaweza kujionea, huu ndio uwanja ambao yamefanyika mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza na kushtusha na kufurahisha mioyo ya watu. Mungu amefanya mengi siku ya leo. Ni upendo wa namna gani? Ni kitu gani kingine tunachohitaji zaidi ya kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu mbalimbali? Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo. Utukufu, sifa na heshima vimrudie yeye aliye juu, wala si yeye aliyeyafanya hayo, bali ni Mungu anayemtumikia. Asante sana na endelea kufurahia zaidi na zaidi vipindi vyetu mahali hapa. Bye. Jamani. Mpendwa mtazamaji, katika pitapita zangu za hapa na pale mitaani kuweza kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa watumishi watoto wa Mungu, nimefanikiwa kukutana na dada Sikitu akiwa anaendesha usafiri wake. Dada Sikitu, hongera sana.
Nashukuru
Unaonekana ni dada ambaye una furaha mno siku ya leo.
sana. Nilikuwa na shida kweli ya kukanyaga lwa mguu kwenda kwenye meti. Nashukuru Mungu kaniinua.
Amekuinua.
Kaniinua. Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unamuona dada Sikitu hapo awali, alikuwa hana usafiri na amepata shida ya mguu baada ya kupata ajali, na hivi sasa Mungu amemrahisishia, amempatia usafiri ambao unamwezesha kwenda sehemu moja mpaka nyingine. Dada Sikitu, hongera sana na Mungu akubariki zaidi na zaidi. Tunza baraka yako ambayo Mungu amekupatia na Mungu atazidi kutenda kwenye maisha yako. Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Nashukuru mama.
Asante.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona, tunazidi kwenda mtaa kwa mtaa, tunazidi kukutana na watu mbalimbali mtaa wa Mikoroshini, kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa watu hawa ambao wamependwa sana na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Wow. Nimefurahi kukuona tena.
Nami pia.
Hongera sana.
Asante.
Huko ndio unapoishi?
Ndio, naishi hapa. Ndio.
Hongera sana.
Amina.
Mtazamaji, katika pitapita zangu nimekutana na dada mrembo ambaye naye pia siku ya leo ameona upendo wa Mungu. Unaitwa dada nani?
Dada Rehema Mwahula.
Dada Rehema. Hongera sana kwa kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yako.
Amina, amina.
Hongera sana.
Amina.
Naomba unikumbushe kidogo dada Rehema, ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia katika wale ambao walikuwa wanapatiwa mitaji?
Mimi namshukuru Mungu. Yaani imekuwa kama bahati kwangu kupata ile pesa ili kuongeza mtaji wangu wa mandazi. Kwa maana nilikuwa napika kilo 1.5, lakini faida nilikuwa siipati kama vile ninavyohitaji mimi. Lakini namshukuru Mungu katika kupita kwangu nikawa naongea pale kwamba mimi nahitaji kiasi fulani 70. Ndio akasema naomba mpatie huyo 70.
Wow.
Ndio ninachomshukuru sana Mungu.
Yaani hongera sana. Ni neema ya ajabu kwa kweli.
Ndio ni kweli kwangu niseme ni kama tukio, sio rahisi kuipata ile.
Sio rahisi. Si kwako tu, hata kwangu
Ehe.
Ni kweli, ila namshukuru sana Mungu.
Shangaza kwa kweli.
Na Mungu azidi kumbariki huyo mtu na azidi kumuinua.
Amina. Hongera sana. Hongera sana.
Amina. Vile vitu yani muda ule nilivyotoka pale nimeshachukua pikipiki nikaenda kuchukua vifaa viko nyumbani.
Umeshanunua vile vitu? Ambao ndio viko hapo hivyo vitu.
Hapa kazini.
Tunaweza tukaviona?
Hivyo vitu labda.
Asante. Mpendwa mtazamaji, imekuwa ni ghafla tumekutana na dada na ana moja kwa moja bila kusita amekubali kutuonyesha vile vitu ambavyo amevinunua kupitia pesa ambayo ameipata kupitia baba yetu wa kiroho mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Aha.
Kwetu wazazi wangu walifariki. Kwa mimi kwetu hapa nimelelewa na wazee wa hapa nyumba hii.
Kwa wewe ni yatima.
Kwa baba na mama ila baba itukataa.
Odi.
Umekuja kuangalia
Asante. Asante.
vifaa nilivyonunua ndio hivi.
Jamani, hivi ndio vifaa ambavyo umenunua.
Hapa nimetumia 61.
61. Na bado umebakiwa na balance.
Nimebakiwa ndo nataka nikanunue mfuko wa sukari na mila na baking powder hii.
Dada Rehema.
Ndo kazi yangu ambayo naifanya.
Hongera sana sana.
Ndio.
Mpendwa mtazamaji, inafurahisha, inatia moyo. Hivi sasa unaweza ukajionea kupitia utii wa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga umeweza kubadilisha maisha ya binti ambaye amekatisha masomo yake akiwa na umri wa miaka 17. Amejikuta akiwa mama wa watoto wawili mapacha. Karibu uweze kusikia na kuona ni kitu gani ambacho Mungu ameweza kufanya kwa dada huyu usiku wa leo. Hodi. Asante. Asante sana. Anita, habari yako? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Anita, tumekuja kukutembelea tena nyumbani.
Karibu.
Asante. Anita, tunatamani kufahamu umefanikiwa
Nilipotoka pale nikaelekea sokoni nikanunua mahitaji yote ya maandazi. Ndio nimeanza sasa hivi kupika
maandazi.
Nimefurahi. Neno la mwisho nasema asante sana kwa msaada alionipa. Namwombea kwa Mungu amuongezee baraka tele. Ndio. Ndio. Asante. Asante. Karibuni.
He's living in love. Jesus. He's living in love. He's living in love. Jesus.
My little children, let us not love in word or in tongue,